Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mzee wetu Kinana, na Mwenyekiti wa Chama cha Chadema Mbowe, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni mkuu wa eneo hili, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Ndugu Sugu au Joseph Mbilinyi ambaye ametuunganisha pamoja leo hii, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba na mimi niungane na watangulizi kukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa jioni ya leo kuja kwenye hili tamasha muhimu na la kihistoria, na inaonyesha jinsi gani kama kiongozi wa kitaifa unavyothamini sanaa na michezo. Mheshimiwa Rais, benki yetu ya CRDB ina uzalendo na inafahamu sanaa ni ajira. Leo hii tunapoangalia matukio yaliyopita na historia iliyopo, ni jambo mkubwa sana kitaifa. Lakini nakumbuka Bwana Sugu ambaye amekuja na wazo hili, alipokuja ofisini kusema tumsupport, nilikuwa na maswali mengi ya kumsupport. Lakini tuliwiwa kufanya hivyo kutokana na mawazo aliyokuja nayo, kwa sababu concept nzima alisema ni dream, the dream concept. Alisema ni concept inayounganisha wasanii wa mziki ambao wameweza kuwa wa kwanza kuonyesha sanaa hii kwamba ni muhimu. Lakini akasema concept hii kazi yake kubwa ni kuinspire. Sasa tulivutwa na wao mambo kama manne na nitayaongelea leo. La kwanza ilikuwa ni kuamini ya neno kuinspire na kubadilisha mawazo ya walio wengi. Tuliamini hilo. Lakini la pili ilikuwa ni kuwajumuisha waanzilishi wa sanaa ya muziki ambao kwa sasa wamefanikiwa sana. Kuna wale wa mwanzo, tutumie fursa hii kuwapongeza sana sana kwa kuwa waanzilishi. Kwa leo hii tunaitumia kama siku ya kuwapongeza kwa kuwa waanzilishi, na kwa kuwa na maono mazuri na kuendelea kuonyesha tabia nzuri ya muziki na burudani. Jambo la pili ambalo lilituvutia ndani ya hiyo concept, alisema ni kuinspire vijana. Kuinspire vijana katika mambo manne. La kwanza ni kuwa na ndoto kubwa ya maisha yao. Jambo la pili ilikuwa ni kuangalia fursa zilizopo ndani ya muziki ni zipi, ili waweze kuzichukua kama ya fursa kwao kwa maisha yao na vizazi vingine. Ya tatu ilikuwa ni jinsi gani unaweza kusupport fursa hizo, kuwatoa kwenye hatua moja kwenye hatua mbili. Na ya nne ilikuwa ni kuandaa ajira zao wao binafsi, lakini kuandaa ajira zao kwa watakaoajiri wengine. Kwa haya matatu ndani ya fursa, sisi kama benki tuliona ni jambo muhimu sana. Kwa tukasema ni bora tuwashike mkono ili iweze kufanikiwa jambo hili. Eneo la tatu lililotuvutia sana ni kwamba Mr. Sugu alisema leo atakuwa anazindua kitabu. Lakini kitabu chake kimeambatana na ile title ya kitabu inayosema Mziki na Maisha. Mziki na Maisha. Jinsi gani unaweza kutafsiri mziki kukuletea maisha yako ya leo na ya kesho na vizazi vijavyo. Lakini tunafahamu kwamba kuna filosofi potofu ya kuamini ajira ni kuajiriwa. Ni kweli wengine tumeajiriwa, lakini hatuwezi kuajiriwa wote wa Tanzania. Na kuna wanaotakiwa kujiajiri vile vile. Lakini wale wanaotakiwa kujiajiri lazima mazingira yawe mazuri ya kuwawezesha kujiajiri. Kwa hiyo tuna imani kama benki kwa kuendelea kuchangia concept kama hizi, lakini kuendelea kutoa elimu kwa vijana Wengi watapata ajira kwa kujiajiri. Tunaona wengi waliofanikiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kipekee kumpongeza Mr. Mbilinyi, lakini kuwapongeza waliokuja hapa mbele. Wengi ni wakongwe wa muziki kwa kazi nzuri walioifanya ya kuelimisha jamii kupitia muziki, na wengi tumejifunza mambo mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Rais, nami nichukue fursa hii vile vile kukupongeza, kushukuru kwa kuona kwamba muziki, wengi wameongea hapa mwanzo, si kwamba tafsiri ni tofauti, lakini muziki ni sehemu ya ajira. Kwa sanaa ni ajira. Labda si nyingine ni kwamba ni kwa nini vile vile napenda kusapoti vijana. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa mfuko wa sanaa, michezo na utamaduni. Kwa na imani, kupitia imani kubwa ambayo nimepewa katika eneo hilo, basi nitatoa mawazo yangu chachu ya kuwasaidia vijana jinsi gani ya kujikwamua katika maeneo hayo. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa niaba ya wengine, nimpongeze walioandaa shughuli hii na asante kushirikisha CRDB kama mdau wa wanamuziki na vijana. Asanteni sana.